Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi utaratibu wa kuswaliwa yeye, je, tujiulize utaratibu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyouweka wazi kwa masahaba zake? Na ikiwa utaratibu huo upo, je, utaratibu huo unawiana sawa na wale ambao wanashughulika na kuweka wazi kwamba wao wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, utaratibu huo uko sawa na ule utaratibu waliokuwa wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wa Mtume, au ukoje? Hili ni suali ambalo Muislamu yatakikana ajifahamu. Lakini kadhalika tufahamu kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kadhalika masahaba, atba'u tabi'in, kadhalika tabi'un, kisha atba'u tabi'in, al-a'imma waliokuja baada yao, hawa wote walikuwa wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wao walikuwa wakimswalia Mtume kwa utaratibu gani? Kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, aya hii ilikuwepo katika zama zao na wao walifahamu, na ni katika jambo ambalo lisilokuwa na shaka kwamba kila zama zinaposonga mbele ndipo akili na ufahamu unaposhuka chini. Yani akili uliyokuwa nayo wewe sio akili atakayokuja kuwa nayo mtoto wako, akili atakayokuja kuwa nayo mtoto wako sio akili atakayokuja kuwa nayo mjukuu wako. Na hivyo hivyo zama zitakwenda mbele, zitakwenda mbele, hali ya kuwa mafunzo ni yenye kuondoka, lakini kadhalika maarifa na ufahamu ni yenye kupungua. Kwa hiyo haiwezekani iwe masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliifahamu aya hii, iwe wao hawakufanyia kazi vile ambavyo inavyotakikana. Kwa bila shaka itakuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizifanyia kazi kivitendo aya hizi vile ambavyo alivyoamrisha Allah na mtume wake, bali vile ambavyo inavyotakikana. Kwa hiyo ikiwa wewe unasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sivyo vile ambavyo walivyokuwa wakifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatakikana wewe ujipekue katika ibada zako na utazame wewe umejigeza na nani katika jambo hili.